Karibu sana wapenzi wa michezo.
Kwa sasa macho na masikio ya wapenzi na mashabiki wa soka yameelekezwa Morocco, ambako wikendi hii zinafunguliwa fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2025 zitakazoanza Disemba 21 hadi Januari 18, 2026, zikishirikisha jumla ya timu za nchi 24. Tanzania ni moja ya nchi zinazoshiriki fainali hizo kwa mara ya nne, ikiwa imepangwa kundi C na itakata utepe mbele ya Nigeria kabla ya kuja kuvaana na Uganda na kumalizia na Tunisia. Michuano hiyo imesababisha kusimama kwa ligi kuu mbalimbali barani Afrika, ikiwamo ile ya bara iliyopangwa kurejea Januari 21 mwakani, siku chache baada ya kumalizika kwa vita hiyo ya Morocco inayopiganwa kwenye viwanja tisa vya miji sita tofauti nchini humo. Wakati ligi kuu bara ikiwa imesimama, JKT Tanzania kwa sasa ndiyo kinara wa msimamo, ikicheza mechi 10, ikishinda 4, sare 5 na kupoteza moja, ikifunga mabao 12 na kufungwa manane, ikifuatiwa na Yanga yenye pointi 16 kutokana na mechi sita, kisha Pamba Jiji yenye pointi 16 pia kupitia mechi tisa, lakini ikitofautiana mabao ya kufunga na kufungwa na watetezi Yanga. Hata hivyo, Mwanaspoti limefanya mchanganuo wa mechi zote 62 zilizochezwa hadi ligi iliposimama na kugundua kuna msimamo wa kipekee kwa kila dakika 45 za kwanza za mechi hizo kulinganisha na dakika 45 za kipindi cha pili, japo matokeo ya jumla ya dakika 90 ndiyo yaliyotoa picha halisi ilivyo. Katika takwimu za kila dakika 45 kwanza za mechi za ligi kuu hadi inasimama, Pamba ndiyo timu iliyokusanya pointi nyingi kwa mabao na matokeo ya kabla ya mapumziko, huku mafande wa JKT Tanzania wenyewe wakiwa vinara wa dakika 45 za kipindi cha pili. Iko hivi: Pamba Jiji katika mechi tisa ilizocheza imeshinda 4, sare tatu na kupoteza mbili, ikifunga mabao saba na kuruhusu matatu, ikiwa na pointi 15, huku JKT ikishinda saba, sare mbili na kupoteza moja, ambapo kama matokeo hayo yangehesabiwa na kuwekwa msimamo wa dakika 45 za kwanza, ingeongoza kwa pointi 23. Hata hivyo, ni matokeo ya mwisho yameiacha ikiwa na pointi 17 kupitia mechi 10 ilizocheza. Watetezi wa ligi kuu Yanga waliofunga mabao 12 hadi sasa msimu huu wamepachika manne kati ya hayo katika kipindi cha kwanza, ambayo ni sawa na pointi 12, sambamba na ilivyo kwa mafande wa Mashujaa waliofunga matatu kati ya matano. Simba iliyofunga mabao 11, kati ya hayo matano imeyafunga kipindi cha kwanza ikiwa na pointi 11 ambazo ni sawa pia na za Azam iliyofunga matatu kati ya sita, ikifuatiwa na Singida Black Stars iliyofunga matatu ikikusanya pointi 10. Magosi wa Kaya Coastal Union wako nafasi ya saba baada ya kufunga mabao manne katika kipindi cha kwanza kati ya matano wakikusanya pointi 10, sambamba na Fountain Gate iliyofunga mawili kati ya manne na Mbeya City yenye matatu hadi sasa. TRA United imefunga mabao mawili ya kipindi cha kwanza kati ya saba ikiwa nafasi ya 10 na pointi 9, sawa na za Dodoma Jiji iliyofunga moja tu kati ya manne, ikifuatiwa na Mtibwa Sugar pia yenye pointi 8 iliyofunga mawili kati ya manne. Mafande wa Tanzania Prisons wamefunga bao moja tu la kipindi cha kwanza kati ya matatu waliofunga msimu huu wakikusanya pointi 7, sawa na Namungo iliyofunga mawili kati ya saba, ikifuatiwa na JKT Tanzania iliyotupia pia moja kati ya 12. KMC inayoburuza mwikani mwa msimamo wa ligi kuu bara, hata katika timu zenye pointi ndogo, inashika mwika baada ya kufunga bao moja tu kati ya mawili iliyofunga hadi sasa msimu huu ikiwa nafasi ya 16 kufuatia kukusanya jumla ya pointi 5. Kwa upande wa timu inayoongoza kwa kufunga mabao mengi ya kipindi cha pili ni mafande wa JKT Tanzania iliyofunga 11 kati ya 12 ikiwa na pointi 23, ikifuatiwa na Yanga iliyofunga manane kati ya 12 ikishika nafasi ya pili na pointi 16. Pamba Jiji katika mechi tisa imeshinda 4, sare tatu na kupoteza mbili za kipindi cha pili, ambapo imefunga manne na kuruhusu matatu ikiwa nafasi ya tatu na pointi 15, ikifuatiwa na Namungo iliyoshinda 4, sare mbili na kuchapwa mbili. Kikosi hicho cha wauaji wa Kusini, mabao ya kipindi cha pili imefunga matano na kuruhusu matatu ikiwa nafasi ya 4 kwa pointi 14, huku Simba iliyoshinda mechi 4 na kuchapwa moja ikiwa na pointi 12. Kikosi hicho cha jijini Mbeya Kimechapwa mechi moja kati ya mbili ikiwa na mabao matatu na kuruhusu mawili ikiwa nafasi ya tano, huku Simba iliyoshinda mechi nne na kuchapwa moja ikiwa na mabao sita na kuruhusu matatu ikiwa na pointi 12. Kikosi hicho cha Wangeba Nilonge lina pointi 12. Katika mechi tisa ilizocheza Mashujaa imeshinda mbili, sare sita na kupoteza moja, ambapo imefunga mabao mawili ya kipindi cha pili na kuruhusu mawili na pointi 12, huku Mtibwa Sugar ikishinda mbili, sare tano na kuchapwa moja tu. Mtibwa katika mechi hizo nane ilizocheza imefunga mabao mawili kipindi cha pili na kuruhusu moja ikiwa nafasi ya saba kwa pointi 11, huku TRA United ikishinda mbili, sare tatu na kuchapwa mbili ikifunga mabao matano na kuruhusu matano. TRA United yenye pointi 9 inashika nafasi ya nane ikifuatiwa na Mbeya City iliyoshinda mbili, sare mbili na kuchapwa sita ikifunga mabao manne kipindi cha pili na kuruhusu saba, huku kikosi hicho cha jijini Mbeya kikiwa na pointi 8. Fountain Gate inashika nafasi ya 10 kwa pointi 8 baada ya kushinda mbili, sare mbili na kupoteza sita ikifunga mabao mawili kipindi cha pili na kuruhusu manane, huku Azam ikishinda mbili, sare moja na kupoteza mbili ikiwa na pointi 7. Katika mechi hizo tano za Azam imefunga mabao matatu ya kipindi cha pili na kuruhusu mawili, huku Prisons wakishinda moja tu, sare nne na kupoteza mbili, wakifunga mabao mawili na kuruhusu matatu wakiwa na pointi 7, huku Coastal Union iliyocheza mechi nane imeshinda moja, sare nne na kupoteza tatu za kipindi cha pili, imefunga bao moja na kuruhusu moja ikiwa na pointi 7, ikifuatiwa na Dodoma Jiji iliyoshinda moja tu, sare tatu na kupoteza nne. Katika mechi hizo nane ilizocheza imefunga mabao matatu na kuruhusu saba ikikusanya pointi 6, ikifuatiwa na KMC iliyoshinda moja, sare tatu na kupoteza tano ikifunga bao moja na kuruhusu saba huku ikikusanya pointi 6. Singida Black Stars ndiyo timu inayoburuza mwikani katika mechi tano ilizocheza, ambapo kwa kipindi cha pili imetoka sare tatu na kuchapwa mbili ikiwa na pointi 3 baada ya kufunga bao moja tu kati ya manne na kuruhusu mingine matatu.